Watu wa Mungu, katika pati ya pili nikawa nasema hivi, mwanamke anapokuja kwako, wacha kumwekelea mizigo mingi. Alikotoka hakuwa na mizigo mingi. Ndoa zinalemea wanawake wengi sababu ya mizigo. Mizigo. And in Africa, nyumba nyingi hazina wafanyikazi. Mnasikia watu wanakimbia kule Uarabuni wanaenda kufanyia wanawake wengine kazi za nyumba. Ni kwa kuwa mwanamke wa Kiarabu hafanyi kazi za nyumba, atakuzalia tu watoto 10, watoto 15, watoto 8, watoto 9, lakini aguzi kazi yoyote. Ni lazima kutafuta mfanyikazi wawili watatu waweze kumsaidia katika kazi za nyumba yake. Waoshe nyumba, wapange vitu, wafanye hivi. Maana kulea watoto ni kazi kubwa sana ndugu zangu. In African culture, kuamsha watoto asubuhi, uwatengeneze breakfast, na uko mwanamke peke yako, utachakaa, utachapa. Alafu sasa hivi umekaa katika ndoa miaka 13, miaka 14, watoto wako ndio wameanza kukua, mwanamke anaanza kuona ka slay queen pale. Wewe ndio huo unafunga mbuzi, shamba la kungoja, ukufagie, huku muandalie mumeo breakfast, si lunch, si supper labda. Umwandalie mumeo mavazi, ujiandalie mavazi, uandalie watoto mavazi. Wanaume wetu, tafadhali tunaomba mtukozide, mwache kutubebesha mizigo mizito maana twachoka. Na wale wafanyikazi tunao waajiri wakija kwa nyumba zetu, pia mna macho mnawakondolea, mwawataka, mwatuumiza. We have been betrayed in African culture. We have been put in a place of pain. Nani ataweza kuturescue? Wachungaji wametuambia tuvumilie. Tumelia, tumeumizwa katika mioyo yetu. Nani wa kutetea mwanamke wa Kiafrika? Nani wa kutetea mwanamke? Wanaume, kaa chini ufikirie, nikikupa zile kazi za nyumbani, ufagie, ulee watoto, nguo ziweke sawa, vitanda vitandikwe, hapa fanywe hivi, na kama ni mashambani, mbuzi ziwekwe vizuri, hapa pawekwe vile, hapa pawekwe vile. Huyu mwanamke ana wakati wake wa kujiosha yeye, ana wakati wa kutengeza nywele, ana wakati wa kujipodoa. Alafu unapotoka pale nje ushachapa suti yako, maana unafanya kazi yako ya kiwalimu, ama we daktari, ama uwe ni askari, ama wafanya kazi za ofisi. Ukata kama mwanadada unaona nini kama mwanamke tu nyumbani. Watu nawaita goat wife. Goat wife. Alafu miaka miaka huyu mwanamke unaanza kuona amechapa sana, nataka kuleta mwingine. African women, raise up your standard. Kataeni makazi mengi, mkubali tuajiriwe wafanyikazi wa kutushika mikono, na wanaume mwache kuingiza mikono yenu katika wafanyakazi wetu. We are not slaves any longer. We are your helpers. Support us emotionally, physically, financially, push us to